Mashambulizi mawili ya mabomu ya kujitoa muhanga yameua watu 23 na kujeruhi wengine zaidi ya 50 katika soko moja mjini Baghdad nchini Iraq. Hili ni shambulizi la kwanza kutokea tangu Januari mwaka 2018. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo. Mashambulizi ya kujitoa muhanga yamepungua sana mjini Baghdad tangu kundi la wapiganaji la Islamic State liliposhindwa nguvu mwaka 2017. Baadhi ya watu waliojeruhiwa katika shambulizi hilo wapo katika hali mbaya, na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani amesema kwamba huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Mmoja wa wafanyikazi wa kuchimba madini waliokwama chini ya mgodi katika mji wa Qinsha, mkoa wa Yantai nchini China, amefariki. Wachimba madini wamekwama chini ya mgodi kwa wiki moja sasa baada ya mgodi huo kuporomoka. Waokoaji wanaendelea na shughuli ya kuwaokoa watu hao 21 waliokwama chini ya mgodi, japo 11 pekee ndio waliofikishiwa chakula na dawa. Wawili kati yao wanaripotiwa kuwa katika hali mbaya ya afya. Maafisa mjini Shanghai, China wameanza kuwaondoa watu kutoka sehemu ya Bund baada ya watu watatu kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona. Idadi kamili ya watu wanaohamishwa kutoka sehemu hiyo haijatolewa, huku maafisa wakianza shughuli ya kupima watu katika juhudi za kuzuia mlipuko wa virusi hivyo sehemu hiyo. Watu wawili kati ya waliogunduliwa kuambukizwa virusi vya korona katika sehemu hiyo wanafanya kazi hospitalini na ni majirani. Mtu wa tatu alikaribiana nao. Watu wamesafirishwa kwa mabasi na kupelekwa hotelini. Baadhi ya barabara zimefungwa. Na moto mkubwa umetokea katika kiwanda cha kutengeneza chanjo cha kampuni ya Serum kilichokuwa kinajengwa nchini China. Serum ndiyo kampuni kubwa zaidi duniani ya kutengeneza chanjo. Maafisa wamesema tukio hilo halitaathiri utengenezaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Kampuni ya Serum inatengeneza mamilioni ya dozi za chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa matumizi ya ndani ya China na nchi zingine zenye kipato cha chini duniani. Chanjo hiyo ilifanyiwa utafiti na chuo kikuu cha Oxford kwa ushirikiano na kampuni ya AstraZeneca. Kampuni hiyo vilevile inajitayarisha kuanza kutengeneza chanjo iliyofanyiwa utafiti na kampuni ya Marekani ya Novavax.